Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mara baada ya mchezo wa Derby ya Kariakoo kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Simba kumalizika kwa sare ya bao 1-1, msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania round ya 10 unasoma hivi hadi hivi sasa. Nitaomba unisikilize mwanzo hadi mwisho. Azam FC ndo namba 1 wakiwa wamecheza michezo 10 na jumla ya alama 25, lakini pia Yanga Sports Club wamesalia namba 2 wakiwa wamecheza michezo 10 na jumla ya alama 24. Tofauti kati ya Azam na Yanga ni alama moja pekee. Lakini pia timu ya tatu ni Simba, nao wakisalia kwenye namba yao ile ile wakiwa wamecheza michezo 10 na jumla ya alama 20. Kati ya Yanga na Simba wanatofautiana jumla ya alama 4. Timu ya nne ni Biashara United, wamecheza michezo 10 wana jumla ya alama 7. Pia timu ya tano ni Ruvu Shooting, wamecheza michezo 10 wana alama 16. Timu ya sita ni KMC FC, wamecheza michezo 10 wana jumla alama 15. Huku pia timu ya saba ni Polisi Tanzania, wamecheza michezo 10 wana jumla alama 15. Timu ya nane ni Tanzania Prison FC, wamecheza michezo 10 wana jumla alama 15. Hapa ukiangalia kwa KMC FC, Polisi Tanzania na Tanzania Prison wote wanalingana, michezo wote ni 10, wanalingana alama 15 kwa 15, wanatofautiana na jumla ya magoli. Timu ya tisa ni Namungo FC, wamecheza michezo 10 wana jumla alama 14. Huku pia timu ya 10 ni Coastal Union, wamecheza michezo 10 wana jumla ya alama 12. Timu ya 11 ni Dodoma Jiji FC, wamecheza michezo 10 nao wana jumla alama 12, wanatofautiana na Coastal Union, ni tofauti yao ni magoli pekee. Timu ya 12 ni Mtibwa Sugar, wamecheza michezo 10 wana jumla alama 11. Huku pia timu ya 13 ni JKT Tanzania, wamecheza michezo 10 wana jumla ya alama 10. Timu ya 14 ni Gwambina FC, wao wamecheza michezo 10 wana jumla alama 10. Mwadui FC ni timu ya 15, wamecheza michezo 10 wana jumla ya alama 10. Lakini pia timu ya 16 ni Kagera Sugar, wamecheza michezo 10 wana jumla ya alama 8. Huku pia timu ya 17 ni Mbeya City FC, wamecheza michezo 10 wana jumla ya alama 7. Timu ambayo iko mkiani hadi hivi sasa ni timu ya EFFC wakiwa namba 18, wamecheza michezo 10 wana jumla ya alama 5. Hadi hivi sasa raundi ya 10 ni kwamba imeweza kumalizika salama. Michezo ambayo imeshachezwa hadi hivi sasa timu zote ni michezo 90, huku pia michezo ambayo imeshinda ni michezo 66, huku pia draw ni michezo 24 na lose ni michezo 66. Niseme kwamba jumla ya alama ni alama 220. Je, unazungumziaje msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa raundi ya 10? Ni kipi ambacho unahisi ni sawa au ni kipi timu ziweze kukiangalia kwenye raundi ambayo tunaingia raundi ya 11? Share maoni yako kwenye comment, mimi comment section, tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.